Hapa ni makazi ya wanatimu wa effort ya kituo cha Mashima Center ambao ni wanakwaya wa TUCASA kutoka Chuo Kikuu cha Arusha, ambapo wanaishi kwa umoja, kwa upendo na mshikamano, wakiishi maisha kama ya nyumbani, kama familia. Wanabarikiwa sana kushiriki katika shughuli kama hizi za nyumbani ambazo wakiwa chuo muda mwingi huwa hawazifanyi, lakini walipofika huku katika effort hii ya Mashima wanazifanya. Na hapa Flaviana anasema kuwa
Sisi kama TUCASA Kwaya tunapokuwa kwenye mahubiri ya Rombo, tunasaidia pia katika kazi mbalimbali za nyumbani kama kuosha vyombo, kufanya usafi, kulisha mifugo. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mahubiri ya Rombo, kwa kweli kazi ya Mungu inaenda vizuri. Muda mwingine tunapokaa hostel kwa muda mrefu tunasahau kama kuna kazi kama hizi. Lakini tunapokuwa huku tunaweza kusaidia kazi kama hizi, hivyo tunajihisi kama tupo nyumbani. Tunamshukuru Mungu, hapa katika kituo cha Mashima kazi yake inaendelea vizuri.
si hayo tu, hapa kituo cha Mashima wamepata nafasi hata ya kuhudumia mifugo na wanabarikiwa sana wanapofanya shughuli hizi, kama ambavyo John Biseko anavyozungumza hapa.
Jina naitwa John Biseko. Katika mikutano hii ya Rombo 2020 ya TUCASA tumeweza kubarikiwa sana, na mimi pia nimeweza kupata nafasi ya kuhudumia mifugo ikiwemo mbuzi, ng'ombe, na hapa inanikumbusha mbali sana kwamba katika maisha yetu ya wanadamu tunaye mchungaji mwema anayetuhudumia na sisi, ambaye ndiye Yesu Kristo, anayetupatia mahitaji yetu yote tunapomuomba katika roho na kweli. Na hii inatuamsha kwamba hata katika siku nyingine mikutano inapojitokeza tuweze kuhudhuria kwa wingi, na tutapata nafasi ya kupata mambo mbalimbali na kujifunza vitu mbalimbali. Hata siku utakapotoka unaweza ukajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo Bwana atubariki sana, Bwana atukuzwe.
WanaTUCASA hapa Mashima kufanya shughuli kama hizi kila siku asubuhi waamkapo, mara baada ya kufanya ibada ya asubuhi, na mara nyingi huzifanya kwa moyo na huku wakibarikiwa na wakitamani efforts zingine ziendelee na miaka mingine. Mara baada ya kumaliza kazi za nyumbani asubuhi, WanaTUCASA wakiwa wanasubiria chai, yani breakfast, hutumia muda wao ku refresh mind, yani kufanya recreation, ambapo inawapa furaha na inawatia moyo, inawafariji katika kazi ya Mungu inayoendelea hapa katika kituo chao. Wakati mwingine unaweza ukacheka sana, kwa maana si kwamba wanafanya mazoezi ya kwaya, bali wanaimba ku refresh mind.
Msalabani tunapotenda dhambi tena kwa makusudi, vidonda alivyopata tunamtonesha moyo wake waumia anapowatazama walomtundika msalabani, tunamtesa, hatujali pendo lake.
Na hii ilikuwa ni makala fupi inayoelezea maisha ya nyumbani ya WanaTUCASA katika kituo hiki cha Mashima kilichopo wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Aliyekutayarishia makala hii na kuileta kwako ni mimi Emmanuel Sanga, almaarufu kama Sanga Richa. Usikose kupata matukio mbalimbali yanayojiri katika vituo mbalimbali vya mahubiri katika wilaya hii ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Na Mungu akubariki sana.
Mashima 2020,
Amani ya kweli, tumaini la kweli.
Mashima 2020.
Amani ya kweli, tumaini la kweli.